This disease of foot and mouth that is ravaging our livestock, that is causing huge losses to our farmers.
I've served as a manager in charge of research and development in the development of those vaccines. And I can tell you the A to Z of the development of those vaccines, that it is safe, it is sound. And this is the tools that actually the country has used ever since the year 1960s. Foot and mouth disease, once it is declared in your country, you cannot export any product of the animal.
Hata hivyo, wafugaji kutoka kaunti ya Isiolo wameibua maswala tata kuhusiana na mpango huu, wakitaka serikali kufanikisha mchakato wa kutoa hamasa kwao kabla kufanikisha utoaji chanjo hiyo mapema mwakani.
Hii chanjo ya mifugo hii leo inaangazia juu ya nini? Ni magonjwa ya foot and mouth, ni magonjwa ya yellow fever ile ilikuwa inasemekana, ni magonjwa ya kuharisha mifugo, ama ni magonjwa gani ndio tunaifanyia chanjo?
Na support kwanza ng'ombe zetu zidungwe hizo, na support kabisa shindano, na support 100% kwa sababu ni process ambaye itasaidia mali zetu. Hizi foot and mouth disease ni area zetu zinakuwa kwa hivyo I support 100% that process.
Uganda, ng'ombe za Uganda hazijadungwa, Tanzania hazijadungwa, na unajua ng'ombe nyingi za Kenya zinavuka hata Tanzania kama zile ziko kwa Maasaini. Na unajua ng'ombe nyingi za Kenya ambazo ziko Northeastern zinaweza kuvuka hata pande za Somalia na zinaweza kuvuka nchi zingine kama Ethiopia, wakati kwa sababu wafugaji ni watu wa kuhamahama. Kwa hivyo jambo muhimu ni ya kwamba serikali ihamasishe wananchi.
Juhudi za Rais William Ruto za kuzidisha kampeni dhidi ya chanjo hiyo zimekuwa zikikumbwa na pingamizi kutoka kwa wapinzani wanaozidi kusuta mpango huo na kusema una nia fiche. Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Isiolo.
Kutoka.